Shalom, shalom. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bashem Yawashai Bashem Toka Kadash. Yahawa ni jina la Mungu, Bashem kwa jina la Yawashai ni jina la mnayemwita Yesu bila kujua jina lake kwa Kiebrania anaitwa Yahawashai. Bashem ni kwa jina la Raka Kadash ni Roho Mtakatifu kwa lugha ya Kiebrania cha zamani, sema Paleo Hebrew. Heshima maradufu ni kwa wazee na mitume wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu ni kwenu kaka zangu wote wa GMS ambao mnapambana katika pande zote za dunia kufikisha ukweli huu ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Leo nilikuwa nimesoma habari moja kwenye mitandao ya kijamii katika chaneli moja maarufu hapa Tanzania, chaneli ya TV ambao wana ukurasa wao katika mitandao ya kijamii, chaneli ya Star TV ambayo ilikuwa imeonyesha hii habari ya huyu bwana mmoja huko Marekani, Florida, ambaye yeye aliwapiga watu watatu risasi, watu ambao wanaitwa watu weusi, aliwapiga risasi na kuwaua. Na alipoulizwa sababu yake au sababu yake ni kwamba yeye ana chuki na watu weusi. Ana sababu nyingine, sio kwamba labda walichukua pesa zake au labda walimchukulia mwanamke wake au kuna jambo lolote ambalo lilitokea. Hapana, ni kwamba tu bwana huyu yeye ana chuki na watu weusi kiasi kwamba anatamani kuwaua kila waonapo. Habari hiyo ilikuwa inasema, nitaisoma. Mwanaume aliyewapiga risasi watu watatu katika shambulio lililochochewa na ubaguzi wa rangi huko Florida aandika kuhusu chuki aliyokuwa nayo dhidi ya watu weusi, polisi wameeleza. Kwa hiyo chuki yake juu ya watu weusi ndio iliyompelekea kwenda kupiga risasi hawa watu watatu na kuwaua. Ni chuki tu. Sasa huyu mwanaume wa kizungu unaweza ukajiuliza chuki hii inatokana na nini? Kwa nini amekuwa na chuki juu ya watu weusi? Kwa nini awachukie watu weusi kiasi hiki mpaka yeye anapoona anajihisi tu kutaka kuwaua? Mambo haya yameenda mbali sana kuliko ambavyo tungeweza kufikiria. Mambo haya yanaenda nyuma zaidi katika ugomvi au tunasema ugomvi uliokuwepo baina ya watu wanaoitwa watu weusi ambao ni wana wa Israeli na watu wanaojiita watu weupe au wazungu ambao ni wana wa Esau. Ugomvi huu unaenda tangu kipindi hicho cha baba zao Yakobo na Esau. Esau alikuwa akimchukia Yakobo kiasi kwamba cha kutaka kumua, ambao huyo Esau sasa watoto wake ndio hawa watoto wanaojiita wazungu au watu weupe, na watoto ya Yakobo ndio hao wana wa Israeli au watu wanaoitwa watu weusi, Manigros, Wahindi wekundu na Malatinos. Kwa huku Afrika utawapata katika makabila ya Wabantu. Hao ndio wana wa Israeli, watoto wa Yakobo, watoto wa mzee Yakobo, ambapo mzee Yakobo alikuwa akichukiwa pia na Esau, ambao watoto wake ndio hawa wanaojiita watu weupe au wazungu. Lakini Biblia imewainisha kwamba ni watu wekundu, kwa sababu Esau alikuwa mwekundu, sio mtu mweupe kama wanaojiita wao. Hiyo kujiita watu weupe ni kutaka kuficha identity yao.
ili wasijulikane kwamba wao ndio kina Esau au wao wametokea kwenye uzao wa Esau. Kuficha ile asili yao. Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tumefunuliwa kwamba kwa kusoma maandiko tumefunuliwa kwamba amefichuliwa hiyo siri kwamba tunajua Esau ni hao watu ambao wanajiita weupe au wazungu. Sasa unaweza ukajiuliza kwa nini Esau au watu weupe wanaojiita wazungu, wanaojiita watu weupe au wazungu, kwa nini wanachukia sana watu weusi au watu wanaoitwa weusi ambao hao ndio wana wa Israeli? Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa ni watu wenye ngozi ya brown au wanaoitwa watu weusi. Simaanishi kwamba watu weusi wote ni wana wa Israeli, hapana. Nachotaka kusema wana wa Israeli ni watu weusi, sio watu wazungu, sio wazungu kama ambavyo dunia inataka kuaminishe wewe. Kwa hiyo chuki ya Esau au chuki ya wana wa Esau juu ya wana wa Israeli inaenda nyuma hadi kwenye historia ya wao tangu wakiwa mimba, kwa sababu Esau na Yakobo ni mapacha. Mapacha au ni watoto wa mzee Isaka, walizaliwa kama mapacha. Walizaliwa kama mapacha kutoka kwa Rebeka. Kwa tangu wakiwa tumboni walikuwa na hizi chuki au walikuwa na mifarakano tangu tumboni. Kwa hichi kinachotokea ni kwamba tayari kilishatokea kwenye ulimwengu wa roho. Sasa hivi au spiritual world, sasa hivi inajidhihirisha tu katika ulimwengu huu wa mwili. Kwa hiyo hii chuki unaweza kujiuliza ni kwa nini kunakuwa na chuki kubwa kiasi hiki? Jibu ni kwamba hii swala ni swala la kiroho, sio swala la kimwili. Ni swala la kiroho, sio swala la kimwili. Kwamba hata leo ukianzisha kampeni kwamba oh, sijui tuondoe ubaguzi wa rangi, sijui wazungu, mzungu hatokaa mpende mtu mweusi, kwa sababu hilo swala ni swala la kiroho, na swala linalogombaniwa hapo ni swala la urithi. Urithi wa nini? Urithi wa uzaliwa wa kwanza ambao Esau aliuza kwa Yakobo, au wazungu waliuza kwa wana wa Israeli. Waliuza kwa kibaba cha dengu. Tangu hapo Esau amekuwa akimchukia Yakobo kwa sababu yeye anahisi kwamba alimuibia nafasi yake ya uzaliwa wa kwanza na mibaraka yote ile ya uzaliwa wa kwanza. Hebu tusome, siongee sana, tuliwe Biblia. Hiki ni kitabu cha Yakobo, hiki ni kitabu cha Mwanzo sura ya 27 na mstari wa 41. Nasema Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Wazungu wakawachukia wana wa Israeli, watu weusi, kwa sababu ya mbaraka ambao mzee wao mzee Isaka aliwabariki wana wa Israeli. Naendelea. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. Kwa swala la wazungu kutaka kuwaua wana wa Israeli, watu weusi, ni swala la muda, ni swala la tangu na tangu, ni vita ya muda mrefu, vita iliyoanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana leo hii unashangaa mtoto wa kizungu tu akizaliwa ghafla, yani anaanza tu kuchukia anaanza kuchukia watu weusi. Unajiuliza shida iko wapi? Shida ni kwamba kulikuwa na vita tangu zamani. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo hicho hicho sura ya 25 kuanzia mstari wa 21. Nasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba, Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Watoto wawili Esau na Yakobo walishindana tangu tumboni, hata kabla hawajazaliwa wakashindana. Kwa hiyo ikabidi Rebeka akamuulize nabii. Hiyo ndiyo maana ya kwenda kamuulize Bwana, kamuulize nabii, hii ni nini? Bwana akamwambia, mstari wa 23, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Mataifa mawili, taifa la Esau na taifa la Yakobo, taifa la wana wa Israeli na taifa la wazungu watafarakana tangu tumboni mwako. Hawatakaa waelewane, hawatakaa pamoja, hawataweza kuishi kwa amani. Na ndio maana hii inayojidhihirisha sasa hivi kwenye huu ulimwengu wa mwili. Hii vita ilianzia tangu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tutaelewa kwa nini wazungu wanatuchukia sisi sana. Wanatuchukia kwa sababu ya mbaraka ule tuliokuwa tumebarikiwa, urithi, hasasa urithi wa ufalme wa mbinguni, kwa sababu wana wa Israeli ndio watakaourithi ule ufalme wa mbinguni, ufalme wa milele. Baada ya ufalme huu wa dunia kuisha, utakaofuata ni ufalme wa mbinguni ambao Israeli au mwana wa Israeli ndio watakayetawala. Na hiyo ndiyo chuki inapoanzia. Kwa mpaka hapo tutasema shalom.